Tunampata Diana Manga mwenye umri wa miaka 38 anayetokea mtaa wa Mshomoroni katika hospitali ya Coast General akiwa kwenye maumivu. Alama za kichapo alichopewa na mumewe zikiwa zimezagaa mwilini. Anatuelezea kuwa usiku wa Ijumaa umebadilisha mkondo wa maisha yake. Sababu kuu ukosefu wa mboga nyumbani na kuchangia kuchapwa kwa takriban masaa 4, silaha ikiwa shepe ya kuchota mchanga.
Nikamwambia nunua mboga tupike chakula, akaniambia subiri kidogo nitanunua, na akatoka. Sasa wakati alitoka kwenye aliingia, sikujua kama aliingia kwa nyumba ya pombe akaenda kuongezea pombe ama alienda akafanya nini. Akija ndo mambo yakabadilika, ndo ugomvi ukaanzia hapo. Kaanza kuniambia nimetoka kwa wanaume.
Ugomvi huu unasemekana ulianza siku moja kabla ya kufika kilele, ambapo bado mumewe anatuhumiwa kumpiga vibaya na kumuumiza.
Kwa hiyo siku asubuhi yake kulikuwa na mgogoro. Asubuhi yake aliamka na maneno maneno, kwa sababu asubuhi niliamka nikawa naomba simu, nikawa nataka kupigia sister yangu simu, nikawa nimeketi hapo nimeomba jirani simu. Nilivyoomba jirani simu kaniambia, unaona hapo mahali umeketi, unaona kuna mwanamke hata mmoja hapo? Wewe unapenda sana mahali wanaume kwenye wako ndio wewe unapendaga kukaa, toka hapo. Hiyo asubuhi alinipiga mpaka hata damu zikamwagika hapa kwa mapua, nilikatika hapa hivi.
Hii si mara ya kwanza ambapo amepigwa kinyama hivi. Ni mazoea ambayo kwa sasa yamekuwa sheria. Mvinyo anaobugia mumewe umemfanya akose huruma dhidi ya mkewe.
Kuna wakati niliendaga nikaripoti Nyali, nilivyokuja na ile OB pia aka chakura chakura kama alitupa ikapotea.
Lakini kupitia Wasamaria wema, Diana anaendelea kupata matibabu huku mumewe asijulikane alipo. Kisa hiki kikijiri tu muda huu wa kampeni ya siku 16 ya kupinga vita vya kinyumbani.
Mimi na wenzangu tukachukuana tukaenda mpaka nyumbani. Kufika hapo tukawa tunaona hali haikunifurahisha, na kama mwanamke sikuona ni jambo jema.
Na hapa Mombasa mambo ya gender violence ni si swala geni, mambo yamezidi, hususan vitongojini. Kina mama, watoto wadogo, watoto wa kike wanapata shida kwa kupigwa. Masuala ya sodomy yako mengi na hazifatiziwi.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.